Bana, mambo vipi? Komoe Stars, Komasa Vao, uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, karibu na karibu tena dimbani, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia nyakati hizi. Niko naye hapa mtaalamu wa mambo kweli kweli, si mwingine bali ni Chifu Zobane Kamazuu Mfela.
Kama Zuu Mfela.
Tuko naye hapa Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini akiwa na nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana ni kampuni bora kweli kweli ambayo inakupa faida maradufu ukiamua tu kuwa mwanafamilia. Jisajili sasa ili upate bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania.
300,000 za Tanzania. Na kuna watu nikukatishe, walikuwa wanapigia simu, bwana, mbona utaratibu ni mgumu wa kujiunga na Helabet?
Yes.
Nikamwambia wewe kujisajili tu, ukimaliza unapewa 300,000, bado ni kazi ngumu.
Wewe bado kazi gani ngumu hapo?
Yaani kukaa tu chini ukaamua kuchukua simu yako ukafanya taratibu zote, ukapata zile utaratibu wa majina, ukaandika, ukaongeza kila kitu chako, ukatumia promo code ya Salamba, uingiziwe 300,000
Yeah. Na hapo kwa kusisitiza, ili uhakikishe ya kwamba unapata ile 300,000 pale kwenye promo code lazima uandike neno Salamba tena kwa herufi kubwa.
Salama kwa herufi kubwa. Hiyo 300,000 kweli ni kidogo rafiki yangu.
Hapo shindo mwenyewe.
Kwa hiyo nafikiri Helabet wanachokifanya ni kuja kutengeneza msawazo wa kihisia na mawazo kwa Watanzania.
Yes. Okay. Ndio.
Yeah.
Bwana, hivyo ndivyo Helabet wanaendelea kutisha kweli kweli, ndio maana wanakuambia mkeka wa kwetu, umeelewa vizuri eh? Odds za kwetu, mkeka wa kwako, ushindi wa kwako. Hao ndio Helabet wanaendelea kufanya bomba kweli kweli. Salamba bwana, nyakati hizi nataka tupige story kidogo. Na story hizi tunakwenda kutazama pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama mambo si mazuri, zilifanyika teuzi, bwana we, mambo yakawa mazuri kwa matumaini ya kwamba tukifanya teuzi mambo yanakwenda kuwa mazuri. Kwa hiyo yamekuwa mazuri kwa matumaini, lakini kwenye uhalisia mambo hayakuwa mazuri hivyo. Magoli yanakwenda ya kupata nafasi kubwa ndani ya klabu, watu wanaamini anakwenda kuwa kama mkombozi wa klabu, lakini ghafla tu kuingia, yani punde si punde anapigwa mara ya sita na Young Africans, na huyu ndiyo alitabiriwa kuwa kama mwamba ambaye atakwenda kubadilisha hivi vipigo, lakini mambo hayakuwa hivyo tena. Baada ya muda mfupi kocha Fadlu anang'oka ndani ya klabu hiyo. Mambo yanaendelea pia kuwa magumu kweli kweli. Baadhi ya viongozi wanaandika barua za kuachia ngazi wang'atuke ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii kitaalam na sisi watu wa mpira tunaona si sawa. Tupe darasa na somo kidogo juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa sababu hayana afya nzuri kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na nini hasa kifanyike ili Simba irejee kwenye mstari ulionyooka?
Nafikiri kweli ulivyozungumza, unapozungumzia miongoni mwa yaani watu ambao wamekuwa wadau wa soka ambao wamekuwa mstari wa mbele kuipambania Simba kwa namna yoyote ile, huwezi kumwacha mzee wangu mzee Magoli.
Yes. Ndiyo. Kabisa.
Amekuwa ni mtu ambaye yuko tayari kujitoa na kujilipua kwa lolote ili tu klabu yake ya Simba iweze kufanya vizuri.
Ndiyo. Very sure.
Kwa hiyo mimi nilipoona amepata nafasi hiyo, niliamini kwamba sasa Simba yuko katika mikono salama, kwa sababu inakutana na mtu ambaye sio tu kiongozi ambaye ana experience kubwa katika mataasisi makubwa.
Kabisa.
Nafikiri alikuwa kwenye sehemu nyeti kwenye taasisi za kiserikali.
Yeah.
Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa, ni msomi mzuri, lakini pia amehudumu kwenye nafasi mbalimbali za ushauri na ujumbe kwenye klabu ya Simba, akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maslahi ya Simba yanaweza kulindwa, lakini pia furaha ya wana Simba inaweza kwenda kupatikana.
Okay.
Na baada ya kuona rais wa heshima ameweza kumchagua kama mwenyekiti wa bodi, niliweza kuona kwamba sasa hapa Simba wanapata mtu sahihi.
Okay.
Lakini sasa kupata mtu sahihi ni kitu kimoja, lakini lazima Simba yeye ambaye yuko pale kama ni mwenyekiti wa bodi wakae chini waweze kujiuliza kitu cha msingi sana. Nafikiri kuna haja ya kukaa chini na kuweza kufanya mgawanyo wa majukumu ya klabu, kwa maana kwamba mimi bado ninaamini kwamba kuna pati ambayo imekuwa haishirikishwi 100% na hiyo pati ndio yenye nguvu.
Okay.
Unajua wakati wote sio pesa inaweza kusolve kila kitu.
Yeah, very sure.
Pesa inasaidia tu kuweza kusofticate baadhi ya mambo na kuweza kutengeneza mifumo na kuweza kuharakisha mambo yaende, lakini umoja, mshikamano na upendo unaanzia kwenye vitu vingine.
Kabisa. Yeah.
Sasa mpaka sasa ukiangalia Simba ni kama vile huu upande wa wanachama ni kama haupo. Leo hii ukiangalia nafasi ya mwenyekiti wa klabu ambaye anachukua nafasi ya wanachama ni kama haipo. Leo hii ukiangalia mambo yote yanayozungumzika, watu wanaomlifaa wanamlifaa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini.
Mabodi.
Ambayo ni sehemu ndogo ya klabu ya Simba. Kwa nini sehemu ndogo? Kwa sababu wadhamini wana asilimia 49, 51 ipo kwa mwenye timu, lakini wanachama wote hawa wanawajibika kwa kiongozi wao ambao wamemchagua kwenye mkutano mkuu ambao ni mkutano ambao unabeba katiba ya klabu ya Simba.
49 ziko kwa wanachama, yes. Ya Simba.
Sasa naona kwamba ni kama taratibu watu wanaanza kujisaulisha na kuto kuiona nafasi ya rais wa Simba, ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu.
Okay.
Nafikiri hapo mimi kwa upande wangu nafikiri ndio kuna shida.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna kiongozi ambaye atafurahi au atajisikia raha kama kuto kuona anapata nafasi ya kuweza kuexercise power yake kwa 100%.
Yeah.
Anaweza akakaa njiani mtu akazungumza akacheka, lakini naamini kabisa kwamba kwa nafasi yake ya mwenyekiti wa klabu ya Simba ndiyo alitakiwa awe mstari wa mbele, ndio itakiwa wana Simba waweze kumpa nguvu, ndio itakiwa mtu wa kwanza kuweza kuulizwa, lakini sio kuulizwa tu, aulizwe kwenye mambo ambayo amekuwa akishirikishwa. Sababu mtu unaweza mtu ukamuuliza jambo ambalo hajashiriki, kwa hiyo kama ni kwenye kumuonea. Kwa hiyo nafikiri Simba kama klabu apart from haya wanayopitia, kwa sababu mimi naamini kwamba wanapoteza dhidi ya Yanga mara sita mfululizo, si kwa fakta nyingine yoyote isipokuwa kwa ubora walioachwa na nani?
Yeah.
Na Yanga.
Na Yanga.
Lakini haya mambo ya walimu, mwalimu kaangalia mechi imeanza, amekaa na kambi Egypt, sawa, ameiandaa timu, amekwenda kwenye ngao, anaanza mechi ya kwanza kimataifa, kwenye hatua ya awali anaachia timu. Tena sio yeye tu peke yake, na benchi lake zima la ufundi.
Yeah.
Na sio benchi tu, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao aliwaleta kwa makubaliano maalum kwamba endapo kama yeye ataondoka basi ataondoka nao. Na miongoni mwa wachezaji yuko beki ambaye ni kama amekwenda kuwa suluhu kwa upande wa klabu ya Simba.
Yes. Ya Simba.
Kocha aliyemleta tayari yuko Morocco. Wanategemea kwenye dirisha dogo nini kinakwenda kutokea. Kwa hiyo nafikiri haya yote ukiangalia unaweza kuona kwamba Simba haijakaa sawa sawa.
Yeah.
Hasa kama ingekuwa issue ni hela tu, nafikiri sio issue, lakini kuna zaidi ya hela.
Ndio. Yeah.
Na hiyo ni wapi?
Okay.
Ni lazima waweze kustipulate majukumu ya msingi ili kila mmoja afanye jukumu lake, waridhiane, kukubaliana, sawa, na kuchukuliana na kupeana nafasi ya kuwajibika, ili sasa kila mmoja apate nafasi ya kuweza kuwajibisha. Sasa leo unakuta hata even interview nyingi ambazo zinafanywa kuhusiana na Simba hafanyiwi mwenyekiti, na hata akifanyiwa mwenyekiti anaulizwa slight questions, maswali ambayo sio ya kujenga, maswali tu uliongea utaifunga Yanga, si unajua yale maswali ambayo tu ya kutaka kumpata miemko yake.
Yeah.
Lakini wakiwa na maswali waandishi na wachambuzi ambao ni critical yanahusu klabu, wanakwenda kwa mwenyekiti wa bodi na kwa viongozi wengine.
Wengine 51%.
Wakati huyu ndio ana ngapi? Ana 51%. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba hiyo nayo ni sehemu ya tatizo.
Okay.
Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba mzee wangu Magoli anaweza kufanya kazi kwa ufanisi, anaweza kwenda kuwatumikia wana Simba ambao kipindi hiki wapo kama njia panda kutokana na mazingira wanayopitia, mimi naamini kwamba yeye aje kuwa kiongozi wa tofauti kwenye bodi, aje kuhakikisha kwamba anatimiza majukumu yake ya bodi, lakini pia ampe nguvu na kutambua thamani ya mwenyekiti wa klabu, kwa sababu huyu ndio mwenye wanachama, mwenye matawi, mwenye kila kitu.
Yeah. Ndio.
Ili sasa huyu naye apate nguvu ya kuweza kuunganisha haya makundi huku chini. Leo unakuta hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mo, hatumtaki nani, kila mtu anaongelea kwake.
Yeah.
Haya yote kwa nchi yetu yana impact kwenye klabu. Hamuwezi mkawa na mafanikio huku chini hampo wamoja.
Hamko sawa, yes.
Ukimsikia huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu anatetea, huyu anaponda, wao kwa wao, wale mashabiki wao ambao wenye nguvu kwa mitandao, ukiwasikia ni kama vile wanakinzana, huyu anampinga huyu. Kwa hiyo badala ya kufocus kwenye klabu yao, badala ya kufocus ubora wa klabu yao, unasubiria nani ataongea nini uweze kumwataki.
Yeah.
Unasubiria mchambuzi gani ataongea nini uweze kumwataki. Kwa hiyo unakuta muda wote wao wanajipanga kwenye kuwataki tu, lakini sio kusolve matatizo ya msingi.
Yeah.
Mnakwenda kwenye mkutano mkuu mkiwa wanachama, mkiwa wadau, nini mmeona changamoto za klabu ya Simba? Nini mmeona shida ya klabu ya Simba? Mbona inaingia mikataba ya mara kwa mara na inavunjika pasipo kufika mwisho? Kwa nini tuwe tunavunja bei? Tuwe tuna Sunderland, tuwe sisi tuna nani kwa muda mfupi? Kwa nini kimetokea? Sasa haya ni mambo ambayo lazima wao kama wanachama waweze kuungana. Hawawezi kuungana kama mwenyekiti wao anashindwa kuwa na pawa kubwa ya kuweza kuwalidi makundi hayo yote.
Ndio.
Leo anatoka mwanachama wa Simba, si mdau wa Simba, anatoka hadharani na kuweza kumshambulia mwenyekiti mwenye 51%.
Yeah.
Tena unamshambulia bayana. Na bado mtu huyu kesho namuona anamsifia mtu mwingine kwenye uongozi huo. Sio, unaelewa?
Yes.
Yaani Simba ni moja. No matter kuna bodi ya wadhamini, no matter kuna kwenda kwa upande wa wanachama, mwenyekiti, hawa wote Lengo lao ni hili moja.
Moja.
Simba ikifanya vizuri, maana yake mwekezaji anapata credit, anafanya biashara zake, whether iwe ni Jayrutty awe ni Mone makampuni yake.
Yeah.
Lakini pia kwa upande wa klabu nao watafurahi, watanunua jezi, watajitokeza viwanjani, watasapoti timu, na kama ni wanachama wataweza kujiengage. Kwa hiyo ni mashirikiano ambayo yanategemeana. Kwa hiyo ikitokea unamkweza mmoja na mnamshusha mwingine, maana yake hauendi kujenga, isipokuwa taasisi yako unakwenda kuifanya izidi kuwa wiki.
Okay.
Kwa hiyo lazima wakae wahakikishe kwamba wanakuwa ni wamoja, si wakati wa kukaa na kuanza kutafuta hoja za kwenda mitandaoni na kuita waandishi na kuanza kunyosha watu vidole, haiwezi kusaidia.
Mm. Ndio.
Yeah.
Ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kuwa hivi ambavyo wanasema kwa timu iweze kurejea kwenye misingi ya umoja, huku mwenyekiti wa wanachama apate nafasi kubwa, ili hali wanachama wengi wa klabu hiyo hawana imani na hawamuelewi kabisa huyo mwenyekiti wao na wanatamani ang'oke? Na nini hasa ambacho kimepandikizwa kwa wanachama hawa ambao wanaamini mwenyekiti wao pia ndio tatizo la wao kutofanya vyema?
Nafikiri mimi binafsi cha kufanya tu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ana exercise majukumu yake ya msingi kwa mujibu wa katiba.
Yes.
Ndio jambo kubwa la msingi.
Ndio.
Yaani kupeana nafasi. Yaani isiwe mnakaa pale kutafuta ujiko binafsi, kutafuta ujiko wa klabu, kutafuta sifa za klabu.
Ndio. Ndio.
Na uwezi kutafuta sifa za klabu au ujiko wa klabu kama utakuwa huwajibiki katika nafasi yako kama klabu ilivyokutuma.
Sawa.
Unaelewa sijui?
Sawa.
Hilo ndio jambo la msingi sana. Na hawa ambao wanamlaumu mwenyekiti ndio ninayokuambia mimi hayo kwamba ni makundi ambayo yapo kwa maslahi yao binafsi.
Mm. Mm.
Yaani hao unaona wanaongea, ndio maana kesho kaa vinyonga. Leo anaongelea kulia, kesho kushoto. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao wapo kwa maslahi, kwamba niongee kitu fulani ili hanione kiongozi fulani, baadaye nikipiga simu sina kodi aweze kufanya jambo fulani.
Yes. Aweze kunisaidia.
Sasa hiyo huwezi kujenga timu. Ndio wamekuwa wakitweza watu, wakidhalilisha watu, wakisema watu vibaya, si kwa maslahi ya klabu. Kwa hiyo lazima ifike hatua.
Okay. Mm.
Leo hii unakwenda, mimi kesho nawaambia, unamlaumu Mangungu anafungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Wewe kama mwanachama wa Simba, wewe kama mdau wa Simba, nafasi yako ni ipi? Mfungwa ya kwanza Mangungu, mfungwa ya pili Mangungu, mfungwa wewe mchango wako ni upi?
Mm. Mfungwa wa pili, mfungwa ya tatu. Duh.
Leo utoke utuambie kwamba sisi kama wanachama wa Simba tulikaa tukaja na mapendekezo 1 2 3 4 5, tukampelekea mwenyekiti ofisini, lakini katika haya hakuweza kuyatekeleza, ndio maana leo tunafungwa na Yanga.
Yeah.
It's possible.
Yeah.
Lakini ni kumlaumu tu mtu ambaye wakati mwingine amjui anapitia mazingira gani. Kwa hiyo nafikiri kuna utaratibu tu umetengenezeka, ili propaganda imetengenezwa kwa watu kwa makusudi kuweza kumchafua na kuweza kumhamishia mizigo mizito ambayo kimsingi hahusiki nayo.
Yes.
Sababu kila mmoja anatakiwa aweze kuplay part yake ili kuhakikisha kwamba timu inakwenda. Wenzao sasa wamekuwa wamoja.
Yeah, ni kweli.
Ukisikia wenzao Yanga hao wakiwa wanafanya interview wote wa lugha hii.
Moja.
Kwa hiyo wameweza kujistrengthen kuanzia kwenye chini, kwenye matawi yao, kwenye magrupu yao ya WhatsApp, ukutana viongozi wao.
Mm. Ndio.
Si kwamba hawana migogoro. Hakuna sehemu ambayo watakaa wanadamu wakashindwa kuhitilafiana.
Yeah.
Wakati mwingine wanakosana, wakati mwingine wanahitilafiana, wakati mwingine wanawajibishana, lakini yanabakia kuwa ni mambo ya ndani ya klabu ambayo hayana sababu ya kuweza kutoka nje.
Mm. Nje.
Na ndio maana ya klabu, wewe usifikiri pengine wanakuwa wanakaa pale basi muda wote kamati tendaji, rais, makamu wa rais wako sawa. Kuna wakati watahitilafiana, watasuguana, hawatapokeleana simu, lakini haya ni mambo ya kiutendaji, yabakia kuwa ndani.
Ndani.
Wakitoka nje ni timu hii moja unakwenda kuiona.
Moja.
Unanielewa si?
Na kupata vizuri.
Hapa kati zilikuwa zimeanza propaganda kuzungumzia mwalimu wao watu, wao mwalimu sio afai na nini. Hujaona wana Yanga wakizungumza hilo.
Mm.
Wanaamini propaganda ambayo inatengenezwa kwa kwenda kuwavuruga.
Okay.
Kwa hiyo wameshajua kwamba ili kufanya timu yao ipate matokeo ni lazima waweze kuwa moja.
Yeah.
Kwa nini hao wanashindwa?
Mm.
Kwa hiyo huku namsikia huyu anaibuka huku naye ana kijiji chake, huyu ana kijiji chake huku, huyu anaojua huku.
Mm.
Kila sasa ile haiwezi kuwasaidia. Kwa sasa ni online media zimegawanyika.
Yeah.
Hizi zinakwenda kwa huyu. Atatoa nyongo, ataapa, ataapia, atatoa hadi kesho kwa huyu.
Yes.
Kwa hiyo kama ni mchezo tu ambao hauwasaidii. Kwa hiyo badala yake wapo kwa ajili ya kuwanufaisha watu wachache kutokana na mambo yao ya kimjini mjini hapa, lakini sio kuisaidia klabu.
Mm. Bwana Salamba, mimi nikushukuru sana kwa uchambuzi wako mzuri. Naamini mwenye masikio amekusikia na mwenye macho ametazama.
Tunatumaini pia watapata kuelewa vizuri zaidi.
Nakushukuru sana. Mimi kazi yangu ni kuwapatia kichwa kuwa bora, kwa hiyo wao wataamua waweze kupepeta wakiwa na, lakini hiyo ndio njia pekee ya kuweza kufanya.
Yes.
Waachane na mambo haya ya kuimbishwa imbishwa.
Kabisa. Kabisa.
Simba ni klabu moja, mwenyekiti wa Simba ni Murtaza Mangungu aliyechaguliwa kwenye mkutano mkuu kwa kura za kutosha, wakabaiki ndio kiongozi wao kwa mujibu wa katiba.
Yes.
Haya mengine, viongozi wengine ni viongozi wametokana kutokana na kwenda kwenye mabadiliko ya mfumo mpya, na wenyewe wana nguvu kubwa, na wote wakishirikiana kwa kitu kimoja, mimi naamini Simba itaweza kusonga mbele.
Yeah. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha hapa na umepata kusikia mengi na mazuri. Na safari hii bwana, tumekwenda kumulika taarifa kutokea pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dominic Salamba Chifu Zobane Kamazu Mfela amezungumza mengi na mazuri ambayo yanafanya tufike mwisho wa hiki kipindi, lakini mwisho wa hiki kipindi ndiyo mwanzo wa vipindi vingine. Cha kufanya endelea tu kuwa nasi, lakini nikupongeze wewe ambaye umeselela matangazo yetu. Hongera pia kwa kuwa nasi sako kwa bako, hakika umepata kitu jadidi kweli kweli kisiokuwa na shida wala shaka yoyote. Nyuma ya kamera mchongo mzima huu umesimamiwa na Anko Vuma Zela Busara. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekizi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.